Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tatu.
Ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu hakimu mfawidhi wa mahakama ya Urambo, lakini naomba pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa TAMSYA rafiki yangu Miraji Nuhu, lakini pia ndugu zangu mwenyekiti wa mafunzo wa idara ya mafunzo ya TAMSYA mdogo wangu Hasani Kilonda, lakini pia na afisa habari wake Ramadhani Yusufu, lakini pia na mashehe wote meza kuu kwa ujumla na Waislamu wadogo zangu, mama zangu, baba zangu, kwa mara nyingine assalamu alaikum. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliotuwezesha leo hii tarehe 7 mwezi wa 9 2024 kukutana katika ukumbi huu kwa niaba ya hafla hii ya maulid kwa ajili ya vijana wetu wanaotarajia kumaliza kidato cha 4. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini pia tutumie nafasi hii, sitakuwa na mengi sana, nitakuwa na mambo matatu tu. Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Shabani Mrutu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi za Tabora Polytechnic, zamani zikijulikana kama Musoma Utalii, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi mbalimbali zikiwemo shule za primary kule Greenland, kule Wellington, lakini na Ali Hassan Mwinyi na kwingine kwingi katika mikoa tofauti tofauti. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kile alichonijalia. Lakini nipende kutumia nafasi hii, ndugu zangu, wadogo zangu ambao mnakwenda kumaliza kidato cha 4, nitumie nafasi hii kuwaomba, mtihani wenu uko karibu sana. Tunatamani kuona mkifaulu kwa madaraja ya juu, tunatamani. Na kama endapo mtashika maneno ambayo mnaambiwa na yale ambayo nakwenda kuwaambia, uhakika wa ufaulu upo. Mtihani ni swala la maandalizi. Mtihani ni kujipanga. Lakini mtihani huwezi kufaulu kama hujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Niwaombe wadogo zangu, kuanzia leo katika masaa 24 ambayo tunayaishi ndani ya siku moja, tenga nusu saa ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kile unachokihitaji kukipata katika mitihani yako. Niwaombe sana, tenga nusu saa tu, yaani pamoja na kusali sala zote, lakini tenga nusu saa pekee, iwe mchana au usiku. Piga magoti, sujudu, muombe Mwenyezi Mungu akupe kile unachokihitaji katika mtihani wako. Na Mungu huyu ambaye anasababisha leo hii tunaishi hajawahi kuwa mchoyo. Ni lazima, na kama utamuomba kwa dhati, kile ulichomuomba atakupa. Hili ndiyo neno langu kubwa kwa ninyi mnaoenda kufanya mtihani wa kidato cha 4 hivi karibuni. Lakini waombe ndugu zangu ambao mmeandaa hafla hii, nadhani kazi kubwa ya leo ni dua kwa ajili ya vijana wetu, ili angalau akili zao ziweze kutulia kwa ajili ya mtihani wao. Haya mengine tunaongea tu kwa ajili ya kujazia jazia, lakini makusudi ya mahafali hii ni kuwaasa vijana na kuwapa mawazo ambayo yatawajenga kwa ajili ya mitihani yao, kwa sababu kila kitu kina kipaumbele. Hatuwezi tukaenda na vitu vyote wakati wote.
Ni lazima tuweke kipaumbele. Kwa sasa kipaumbele chetu kwa vijana wetu ni kuhakikisha wanafanya mitihani yao vizuri. Kwa huu muda uliobakia, tungekuwa ni kule shuleni kwao sekondari, tungesema angalau tuwachangie walimu ambao wanawafundisha waweze kuongezea muda wa ziada, ikiwezekana jioni, angalau waweze kusoma muda wa ziada kwa kipindi kilichobakia. Tungewachangia sana kuhakikisha walimu wale wanapata nafasi ya kuweza kuwasaidia vijana wetu kwa hiki kipindi kifupi kilichobakia kwenda kwenye mtihani wao wa mwisho. Lakini kwa sababu tuko katika mahafali ya mjumuiko huu, hatuwezi kuongelea swala hilo zaidi ya kuambia vijana waende wakajipange. Walimu na imani wana walimu wao wema na wanaojua nini wanachokifanya. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wale ambao ni mwenyekiti rafiki yangu hapa, lakini na wale waratibu wa mafunzo wote kwa pamoja tuwashukuru sana kwa jinsi walivyoandaa jambo hili kwa kuwajumuisha pamoja wanafunzi wa shule mbalimbali, kwa maana kwamba tunajulikana kabisa Waislamu ni wamoja na Waislamu tunajitambua. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini wajibu wetu sisi kama wadau tuhakikishe kwamba tunawapa moyo, lakini pale ambapo mnatuomba tuwashike mkono, kwa sababu ni sehemu pekee ya kulinda amani ya nchi hii ni pamoja na dini zetu. Na dini hazianzii juu, dini zinaanza kwa vijana wetu. Kijana anatengenezwa akiwa mdogo. Kwa hiyo nafasi hii ambayo mmepewa kusimamia jumuiya hii ya TAMSYA, nyie ni watu muhimu sana, kwa maana kwamba ni wajibu wenu, msilale masaa mengi, mtumie nafasi yenu kufikiri namna gani ambapo mtatembelea shule zote za manispaa ya Tabora na kuhakikisha elimu ya dini inafika. Ndio maana niliposhangaa wakati naendelea na shule zangu Tabora mjini, nikagundua kuna shule inaitwa Hassan Mwinyi. Tangu niko ndani ya manispaa ya Tabora, naona ni shule ambayo ina mchepuo wa dini, ambayo inajua, ambayo inafundisha dini. Sasa nikaona inayumba. Mimi mwenyewe ndo ninaenda kuwafuata wale wamiliki, nikawaambia naombeni mnisaidie, naomba niwasaidie kuendesha shule hii. Hawa watoto ambao wanatoka hapa wengi wao ni Waislamu, wanapata division 0. Tunajenga Uislamu, tunavuruga Uislamu. Nikawaambia hebu nipeni nafasi, kwa sababu najua kwa idadi ya wanafunzi waliobakia uendeshaji wa shule hii ni hasara, lakini niko tayari kupata hasara hii, lakini nirudishe taaluma katika shule hii ya Waislamu. Lakini bahati nzuri mashehe wangu wale wakanielewa, wakakubali. Hivyo kuanzia Januari ya mwaka huu tumeanza kuiendesha shule ile na tumeshairudisha kwenye format. Na niwaambieni ndugu zangu Waislamu, pelekeni watoto wenu pale. Tutasimamia taaluma na maadili kuhakikisha kwamba vijana wanapata taaluma bora. Tutengeneze Waislamu ambao wamepata elimu bora, ambao watakwenda kutusaidia katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa maoni yetu pamoja na Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, tuwaombe sana vijana. Najua mnanisikiliza kwa makini, japokuwa wengine mnapiga piga story, lakini ndio kawaida ya wanafunzi. Leo amekutana na rafiki yake, anajua ndio sehemu nzuri zaidi ya kupiga story. Niwaambie, taifa hili la Tanzania linawategemea sana. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawategemea sana kwa ajili ya kudumisha umoja, mshikamano na amani ya nchi hii. Mama Samia oye! Niwaambie ndugu zangu vijana wetu, hamwezi kufurahia nchi yenu bila kudumisha amani. Ni lazima mtumie nafasi zenu kwa uwezo wenu, kwa maadili yenu, kuhakikisha mnatunza amani ambayo mmekuta ndani ya taifa lenu. Sisi watu wazima tumeitunza amani hiyo na tunaendelea kuitunza. Sisi kama nyie kama vijana, ni wajibu wenu kutunza amani ya taifa hili la Tanzania. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia, hatuna sehemu nyingine. Ni sawasawa na wewe hapo ulipozaliwa, unamfahamu baba yako, unamfahamu mama yako. Hauna baba mwingine na hauna mama mwingine, kwa maana kwamba usije ukamtukana mzazi wako kwa sababu hauna mwingine. Ni lazima umlee na umtunze, kwa sababu ndio tunu pekee ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo Ni namna pekee ya kuenzi taifa hili na kulitengeneza taifa hili ni kudumisha amani na mshikamano wa nchi yetu. Mkifanya hivyo, mtakuwa mmeunga jitihada za Mheshimiwa Rais za kudumisha amani katika nchi yetu kwa vitendo. Lakini jambo la pili niwaambie ndugu zangu, nimeona risala yenu hapa. Kuna vitu ambavyo mmeomba tuwasaidie. Mimi nimeangalia. Kwanza niwashukuru kwa sababu mmeandika vichache. Mngeweza mkaandika vingi, lakini mkasema tuanzie na kimoja kimoja. Hapana, niwaambie kitu kimoja. Kwanza mimi binafsi mlivyoniomba kuwa mgeni rasmi, kwanza nilirudi ndani nikajiuliza mimi nina ukubwa gani ndani ya Uislamu. Lakini nikagundua kwamba Waislamu wanayo imani kubwa na mimi. Ni kwa sababu Mungu pia amenijalia na amenipa roho ya kutoa, moyo wa kutoa. Na hususan natoa sehemu yenye tija. Sitoe kwa sababu watu waende wakalewe, sitoe kwa sababu watu waende wakaongeze kwa waishirati. Tunatoa mara nyingi, ninapotoa natoa sehemu ambayo najua na mimi pia nitapata fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapokuwa na chochote ni lazima ukilinde, na namna pekee ya kukilinda unakilinda kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu Waislamu, nadhani mnakumbuka hata tulivyokuwa kwenye siku ile ya mkutano mkuu wa Waislamu wa manispaa, nikatoa ahadi kwamba tutakwenda kutengeneza eneo la Waislamu, Islamic Center, ambayo wanategemea kujenga shule ya Kiislamu. Nikaambia nitakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha mimi nitakuwa mtu wa kwanza wa kuanza kufungua eneo hilo. Bahati nzuri nao kampuni ya ujenzi wa barabara, nikawaambia nitakwenda kusafisha eneo lile. Leo hii hapa tulipo, mitambo yangu iko site inakwangua lile eneo la kuanza kujenga shule ya Waislamu. Lakini natarajia ndani ya siku mbili hizi mpaka tatu ule mchanga wa tripu 50 na mawe utakuwa tayari umefika site. Nikawaambia mimi nitaweka alama na nitakuwa mtu wa kwanza kuanzisha shule Waislamu, kwa sababu na imani ukitaka kumsaidia Mtanzania ni lazima umpe elimu. Kwa ndugu zangu Waislamu wenzangu, lazima sasa tuungane mkono, tushikamane kuhakikisha tunapiga hatua katika Uislamu wetu. Tuhakikishe shule ile pale tuijenge sisi wenyewe, tusisubiri kwanza watu kutoka mbali. Ndani ya Tabora hii tuna watu wenye uwezo wengi sana, ni namna tu ya kuwatumia, ni namna ya kuwaita. Na imani, mtu ukimuita ndani ya dini hawezi kukataa kama endapo anajua nini maana ya dini. Hawezi kuacha kuchangia dini yake ambayo amekubali na amekiri kwa kusema ashhadu ala ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kama kweli umekiri, ni lazima uchangie Uislamu. Kwa na imani tuendelee kuwavisha vijana hawa dini ya Kiislamu, kwa sababu dini ambayo inajali maadili na imefundisha kila kitu. Hata ukitaka kipato chako kikue, kinapatikana ndani ya dini ya Uislamu. Kimefundishwa namna gani ya kufanya biashara ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tuendelee kujenga misikiti, tuendelee kuwa na madrasa, tuendelee kuchangia madrasa. Ndio maana hata ndo rafiki zangu kwenye kasida ile pale juzi kati niliwachangia pale shilingi kadhaa, wakasema nenda kununua madufu. Nashukuru nimeona leo madufu mapya, nawashukuru sana, kwa maana kwamba najua kumbe ninachokitoa kinafika na kinafanya kazi. Kwa hiyo niwaambie hata hiki ambacho mmekiandika kwamba mnataka mwanze na mradi angalau mwe na berehani kadhaa kwa kuanza mradi wa kushona nguo, ni jambo jema na ni mradi mzuri mzuri sana, na leo nitawachangia. Lakini mimi kama mlezi wenu, mngenishirikisha kabla, ningewaambia kuna biashara ambayo mimi naiona ambayo imekaa katika mtindo fulani hivi, Ukiona kama ya kawaida kawaida, lakini na fedha za kutosha. Waislamu wenzangu, hamjaiona? Kama mtakubali kunisikiliza niwaambie ni biashara gani.
Tunakusikiliza.
Kama mtakubali. Eti vijana mnakubali? Hamjachoka? Basi naomba niwaambie. Mimi katika fursa ambayo nimeiona kwa haraka haraka, ambao mngeamua kuifanya ndani ya muda mfupi, ingetusogeza kwa haraka ndani ya TAMSYA. Tungetengeneza kampuni kadogo sana kwa kutumia gharama ndogo sana, sio zaidi hata 200,000 300,000. Kisha tukaanza biashara ya kupanda maua na miti. Hapa ukipita katika maeneo ya Tabora hapa, sehemu ambapo kuna miti wanapanda panda pale kama kitete, lakini miti michache sana. Lakini tunapoelekea sasa hivi kila mwana Tabora anajenga nyumba nzuri, anatamani aweke nyumba yake iwe na maua maua, miti, nyasi na nini. Tukaanzisha ile biashara ikakaa sehemu ambayo inaonekana ni kwamba ndani ya muda mfupi tutafanya biashara, sababu mbegu za maua yale na miti ile ni bei rahisi sana. Kinachofuatia pale ni maji tu. Baada ya hapo unakwenda kuvuna fedha. Lakini kizuri zaidi ndani ya biashara hiyo, na ukiwa na wako kampuni nilichokuambia, kuna biashara kubwa ya tumbaku ambao kila mwaka vikundi mbalimbali, mashirika mbalimbali yanaleta fedha nyingi kwa ajili ya kupanda miti. Nadhani wa ndugu zangu watu wa Tabora mnalifahamu hili. Ukienda katika maeneo mbalimbali huko vijijini, ni kwamba ukiwa na viriba vyako, ukiwa umeshachukua tenda ile ya kupanda miti, ukitumia shilingi milioni 1 utapata zaidi ya milioni 3. Ukitumia milioni 1 utapata zaidi ya milioni 3 kwa kuwauzia wanakijiji miti ambao unaingia mkataba nao kabla hujaanza kupanda miti. Kwa maana kwamba ukimaliza kupanda miti, miche ikiwa midogo kiasi hiki inachukuliwa kama ilivyo, unalipwa fedha nyingi. Mimi rafiki yangu mmoja juzi kati hapa mwaka uliopita aliniomba ni kama mkopo fulani, lakini nikamwambia mimi sihitaji mkopo wenye riba kwa sababu najua riba ni dhambi. Nikamwambia kwa sababu rafiki yangu nakusaidia. Akaenda akatengeneza viriba vya kutosha, ambapo alitumia shilingi milioni 5, wakati anamlipa amemlipa milioni 9, kwa maana kwamba amepata faida ya milioni 4. Kwa maana kwamba mwaka huu nilichomwambia, hii milioni 9 zimepata ndio, naomba hii milioni 4 naomba nikutunzie. Kwa hiyo mwaka huu nimemkopesha milioni 1 tu ili afikishe milioni 5, angalau aende akatafuta tena milioni 9 au 10. Sasa sisi kama Waislamu, ukiwa na au kwa kikundi tu, haya maeneo ambao nauza hiyo miti ni mengi, na mimi pia nawafahamu wenye mashirika yale. Kwa maana kwamba tukianza, nadhani mwaka huu sisi tumeshapitwa au bado, nadhani ndio wanaendelea kufanya biashara hiyo. Tungeanza mwaka huu, maana yake mwaka huu ndo tungekopa fedha tu kama Waislamu wa TAMSYA, lakini mwakani mngesimama wenyewe na kuanza kupiga hatua. Na mkiwa na fedha kwenye mfuko wenu, mtapata nafasi nzuri ya kutembelea shule na kuweka walimu katika shule mbalimbali wawafundishe watoto wetu dini, kwa sababu mna uwezo wa kulipa walimu hao bila kuomba mchango wa mtu. Na haya ndio matarajio ya Waislamu. Na hiyo hata mimi nikiangalia katika vision ya Waislamu katika mkoa wa Tabora, tutengeneze mfumo ambao mashehe watakuwa na chochote bila kumtegemea mtu, wawe na miradi ambao ni endelevu. Hili ndilo ambalo nawaambia ndugu zangu mashehe wa manispaa ya Tabora, tushirikiane, tusaidiane, tukopeshane kuhakikisha tunatengeneza biashara mbalimbali muweze kusimama wenyewe. Najua nimewachosha, naomba kumalizia kwa kusema wanafunzi mnaomaliza kidato cha 4, mkimaliza wengi wenu mnadhani kwamba vyuo bora viko mikoa mingine, lakini waambieni, unapotaja vyuo vikubwa Tanzania vitatu, huwezi kuiachia Tabora Polytechnic. Ni chuo pekee ambacho taaluma yake ni bora, lakini chuo mahiri. Hujawahi kusikia kuna mgomo wa walimu hata siku moja, lakini hujawahi kusikia kwamba kuna mgomo wa wanafunzi, lakini wanafunzi walioko pale ni wengi mpaka watu wanashangaa. Ni wale ambao wameshajua ubora wa taasisi ile.
Kwa maana kwamba niwaombe wanafunzi wa Tabora, chagueni chuo cha Tabora Polytechnic na sio kutafuta vyuo ambavyo viko Dar es Salaam, Arusha, kwa sababu wa ukubwa wa mikoa yao. Ukubwa wa mikoa sio elimu inayotoka pale. Hapana, ukubwa wa chuo siku zote ni taaluma inayopatikana pale. Tunao chuo cha uwaziri kama hiki, watu wanakimbia chuo hiki wanakwenda kutafuta vyuo Mwanza. Sio kweli, mnaongeza gharama kwa wazazi wenu tu. Elimu ambayo inatolewa katika vyuo vyetu vya Tabora ni nzuri, ina tija, watu wanapata ajira. Kwa nini uende ukatafute mbali kumtia mzazi wako hasara? Lakini vile vile mnapokuwa mbali na wazazi, hata maadili yanaporomoka, kwa sababu baadhi ya vyuo vingine hata hostel hazina, wanafunzi wanakaa mtaani, kwa maana kwamba vishawishi vinakuwa ni vingi kiasi kwamba maadili yanamomonyoka kirahisi zaidi. Na ukizingatia mzazi wa Tabora, huu mtoto umemlinda kwa miaka mingi, leo unakwenda kumwachia huria. Kipindi hicho ndio akili katika umri wa kupevuka. Nini kinakwenda kutokea? Cha kufanya ni kuendelea kukaa karibu na mtoto wako, kumweka, kumchagulia vyuo ambavyo viko karibu na Tabora, ili angalau uendelee kuangalia maadili yake, kwa sababu ukimwacha maadili yake akiwa mabovu, hata wewe binafsi mzazi hawezi kukusaidia. Usitengeneze bomu, tengeneza rasilimali. Angalau na wewe basi umri unaposogea upate mtu wa kukusaidia. Baada ya kusema haya, niwaombe tu, mmeomba biashara yenu ya cherehani. Mimi binafsi na taasisi zetu ambazo ndugu zangu Waislamu naziunga mkono sana. Naona pale Mwinyi Greenland Pre Primary wanafunzi wamejaa mpaka nafasi tunakosa, lakini ninyi ndio mmeleta wanafunzi pale, kwa maana kwamba lazima na sisi tuchangie Uislamu kupitia taasisi mbalimbali tulizonazo katika manispaa ya Tabora. Kwa naomba, sijajua cherehani hivyo vinauzwa shilingi ngapi. Ningejua ningeweza kusema kiwango cha fedha, lakini niseme tu kwamba nitawachangia cherehani vitano.
Takbir.
Nitawachangia cherehani vitano na majora matano ya kuanzia kufanya biashara hiyo.
Takbir.
Baada ya kusema haya, niwatakie kila laheri wadogo zangu, mwende mkajipange na mitihani na Mungu atawasaidia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.